Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo yawezekana kwenye mawazo yako unawaza kwamba nahitaji familia, nahitaji mtu ambaye atanipenda, atanijali, atanithamini, nahitaji mtu ambaye atakuwa committed kwangu, nahitaji mtu ambaye yuko tayari kunisikiliza, nahitaji mtu ambaye yuko tayari leo kujitoa kwenye mahusiano ili tuweze kufunga ndoa, tutengeneze familia, tuzae watoto na tuishi maisha ya furaha. Sasa maisha yako hayo yote, akili yako yote imefocus kwenye hicho kitu, ambapo kwamba kila hatua ya maisha yako, kila unayekutana naye, muda mwingine imefikia hatua unamlazimisha, bana mimi nahitaji ndoa, unamlazimisha, bana mimi nahitaji kuolewa, unamlazimisha, bana mimi nahitaji tufunge ndoa, tuanze kuishi kama mume na mke. Sasa kupitia ile haja na hamu iliyopitiliza ya kile kitu, utajikuta unaingia kwenye mikono isiyo salama ya watu ambao watatengeneza kama karanga wakurushie, alafu ukishadaka kumbe wanakudanganya. Ni mambo gani huwa yanaendelea hapo? Unaweza ushangae mtu anapeleka barua nyumbani, anajitambulisha kwamba huyu bana nimeshamweka booking nitamuoa, ili atengeneze mazingira ya kukuaminisha, aidha aanze kukutumia, mwanze kufanya mapenzi, mwanze kufanya mambo yote ambayo yatazidi kushusha ile thamani yako. Nataka nikwambie kwamba ni sawa una uchu na ndoa, hilo kitu nalifahamu vizuri. Najua kabisa ni mtu ambaye ukiwa kwenye mahusiano yoyote unataka yalete matokeo, lakini ile shauku iliyopitiliza ya kuhitaji kitu siku zote itatengeneza shauku mbaya ya kupoteza kila kitu. Maisha yako ukiwa na shauku juu ya kitu, kile kitu kitakukimbia na kitapotea. Let's say watu wana shauku sana kwenye pesa, ndio maana pesa zimekuwa zikiwakimbia na asilimia karibu 95 ya watu duniani ni maskini. Lakini kwa nini magonjwa? Kwa nini mikosi? Kwa nini vitu vibaya vinawapata watu kirahisi? Kwa sababu watu hawavikimbilii. Kitu chochote usichokikimbilia chenyewe kitaanza kukimbilia. Kitu chochote usichokuwa na pressure juu ya chenyewe, chenyewe kile kile kinakuwa na pressure juu yako. Maisha yako kuanzia leo hautakiwi kuanza kumlazimisha mpenzi wako akuoe, ila unatakiwa kutengeneza mvuto ili yeye alazimike kukuoa, kwa sababu anaona akikupoteza kuna watu wengine wa thamani watakuchukua. Nataka leo kaka yangu embadilika. Nataka leo dada yangu embadilika. Ni kweli unataka mpenzi wako akupende kwa dhati, ila nguvu yako zaidi ya kuzidi kumlazimisha kwamba mimi nahitaji kitu, hiyo haitosaidia chochote. Inawezekana umeshaongea hivyo zaidi ya miaka miwili, mwaka mmoja, miezi 9, miezi 6, lakini hakuna response yoyote. Na kadri unavyozidi kumlazimisha mpenzi wako, oh, unahitaji ndoa, oh, bana komiti, bana kajitambulishe, bana kafanye nini, hayo yote yanaonesha kwamba yanazungumzwa na mtu ambaye hana thamani, hajiamini, hajithamini na hawezi akasimama mwenyewe. Kwa hiyo unahitaji msaada, unataka support. Sasa yeye hawezi akaja kwako kwa sababu anakuona ni dependent, anakuona ni kupe, anakuona ni tegemezi, anakuona ni mtu ambaye huna uhuru binafsi, huwezi ukajisimamia, ni mtu ambaye akikuleta utakuwa ni mzigo kwake, kwa sababu bila shaka wewe kuna mizigo unataka umbebeshe yeye. Nataka nikwambie kwamba maisha yako hapa duniani, ukitengeneza mvuto ndo tiketi pekee ya kumlazimisha, ndo silaha pekee ya kutuma makombora ya moto kwa yule mtu ambaye amekupenda kulazimika, kwa sababu asipofanya hivyo ina maana atakupoteza. Unakuwa na option nyingi, lakini ukiwa ni mtu wa kulazimisha huna option. Lakini ukiwa ni mtu wa kutengeneza mvuto, kujithamini, kujipenda, kujijali na kufocus kwenye ndoto zako na kutomsumbua mpenzi wako yule, basi unatengeneza high priority ya watu wengi kuja kwako. Utakuwa ni kivutio cha watu wengi, na kupitia hapo utaweza kupata uchaguzi ambao utakusaidia na maisha yako ya mahusiano yasisumbuke hata kidogo. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana kuliko kawaida, and see you on the next lesson.